Na mtazamaji wa NYTV ni kutoka katika kanisa la Jerusalem Revival Temple katika uzinduzi wa albamu ya Kwaya ya Ushindi ambao leo wamezindua kwa kanda yao au albamu yao ambayo inakwenda kwa jina la Vuta Subira. Ni mambo makubwa ambayo yametendeka katika kanisa hili hapa na wamemwona Mungu kwa mambo makubwa ambayo yamefanyika hapa. Niko na mwalimu ambaye alikuwa ni mwalimu wa pili kutoka yule wa kwanza. Tunavyojua kwaya hii ni moja ya kwaya kongwe ambazo tunazifahamu, zilianza mwaka wa 78 ndo kipindi kwaya ilipoanzia. Lakini pia alikuwepo mwalimu ambaye alianza na hiyo kwaya, na hapa niko na mwalimu wa pili ambaye alikuja kukaimu ile nafasi ya yule mwalimu wa kwanza alivyoondoka, akaja kukaimu kwaya hii, kuifundisha kwaya hii toka mwaka 1996. Tutakwenda kuzungumza na mwalimu mawili machache kuhusiana na kwaya hii, kwa sababu na yeye pia ni mkongwe, kama ameanzia 96 bila shaka atakuwa na mengi ya kuzungumzia, lakini pia kubwa zaidi kwa ajili ya siku hii ya pekee sana ambayo kwa ajili ya hili jambo la baraka sana ambalo limefanyika hapa kanisani. Bwana asifiwe baba.
Amen.
Shikamoo.
Marahaba, habari za kazi?
Njema, hongereni sana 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 kwa kwaya hii kwa uzinduzi.
Asante sana. Amina.
Wewe tunaomba tukufahamu kwanza, unaitwa nani?
Ndio. Mimi ninaitwa Mwalimu Julius Charles. Niliokoka mwaka 1996 nikawa nimejiunga na kwaya hii ambayo inazindua leo.
Okay.
Nilipokuwa nimeokoka huo mwaka 96 nilimkuta alikuwepo mwalimu alikuwa anaitwa Samueli. Samueli huyu alipata wito kwenda kusoma mambo ya uchungaji. Kwa hiyo alipoondoka akaniachia sasa mimi kwaya hii. Nikaanza kuifundisha na mimi nimeifundisha zamani hizo tulikuwa duni sana katika vyombo na katika hali pia ya uimbaji. Tulikuwa tunatumia vyombo vya kutengenezwa tu kwa mikono, mafundi wa mitaani.
Okay.
Lakini baadaye kadri tulivyoendelea tukapata maendeleo. Tulianza na kinanda kidogo sana kwamba ukiweka vidole sita batani zinaisha kwenye kile kinanda zinaisha. Kinanda kile kilikuwa kinaitwa Yamaha. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, sasa hivi tunayo maendeleo makubwa mazuri, tunatumia vyombo vikubwa vya hadhi vya thamani sana kabisa. Na kipindi kile walikuwa waimbaji wachache sana ambao sasa uimbaji wao mpaka umfundishe kuimba aimbe sauti ya pili hivi, alafu baada ya hapo ndio umfundishe tena na maneno. Lakini nowadays waimbaji tulionao hawa, anajua uimbaji uko moyoni, anajua kuimba. Kwa hiyo unachotakiwa na mziki anaufahamu.
Na muziki anaufahamu.
Kwa hiyo kitu ambacho mwalimu anafundisha ni wimbo. Wimbo ukishafundishwa yeye anajituni kwenye sauti au ya pili au ya tatu au ya ngapi. Kwa hiyo hali ilikuwa hivyo hizo zamani zile.
Sasa umesema umeokoka mwaka 96, then mwaka huo huo ukapata nafasi ya kuwa mwalimu. Kabla ya hapo uliwahi kuwa mwalimu labda kwenye makanisa mengine ulikokuwa?
Wakati nimeokoka mimi nimetokea kanisa la AICT.
Okay.
Nilikuwa katibu mkuu wa ile kwaya ya vijana. Kwa hiyo sasa nilipookoka nikatoka kule nikaja kujiunga na kanisa la hao watu waliookoka, nikaikuta sasa kwaya hii, ndio wakaniomba sasa nianze kuwafundisha. Ndio nikaanza kufundisha nyimbo hizo sasa ambazo ziliimbwa miaka hiyo ya 96, ni zamani sana, ambapo zamani tulikuwa tuna rekodi sisi audio tu na studio tulizokuwa tunazitumia ni locally kabisa, kwenye nyumba tu za kienyeji, nyumba ambayo haisababishi nini, haisababishi mwangwi kuvuma. Ndio hizo nyumba za udongo kabisa tulikuwa tunatumia studio za jinsi hiyo.
Kama mwalimu ambaye umeanza kufundisha nyimbo kipindi hicho kukiwa hakuna vyombo vya kisasa, ukijaribu kulinganisha uimbaji wa kipindi kile na wa sasa hivi, kama sasa hivi ukawa ukaingia kwenye nafasi ya kufundisha ni mwalimu pengine pia kwa sababu nafasi yako, I mean, ujuzi wako hauwezi kuisha. Kujaribu kuangalia utunzi wa kipindi kile na sasa hivi, lakini pia ukiangalia mziki wa kipindi kile na sasa hivi, unaona kuna utofauti gani?
Tofauti ipo kubwa sana kwa sababu sasa hivi miziki ya sasa hivi iko tofauti tu niseme na ya zamani, kwa sababu zamani zile tulikuwa hatuna kwanza vyombo vingi kama hivi tulivyonavyo sasa. Ala za mziki na midundo ya miziki haikuwa kama hii tulionayo sasa.
Midundo ya zamani ilikuwa inadunda tu polepole kwa kufata makofi kama tunavyopiga makofi, na kutokana na vyombo vilivyokuwa duni namna ile zamani zile hauwezi kulinganisha na sasa. Sasa uimbaji wa siku hizi uko kwa kiwango cha juu sana, na utunzi wa maneno ya zamani na sasa tunatumia Biblia hiyo hiyo, neno la Mungu, kutusema maneno, kuambia watu, kuwahamasisha, kuwatia moyo, ni sawa tu na sasa, lakini tofauti ipo kati ya mwalimu na mwalimu. Mwalimu huyu anaimba katika melodi hii, huyu naye anaimba kwenye melodi nyingine. Umeona? Kwa sababu kuna melodi zingine unaweza ukachukua melodi ya wimbo wa kienyeji kabisa ukahamisha maneno ukaingiza kwenye uimbaji kwenye maneno ya Mungu. Ehe, tofauti na sasa. Walimu wa sasa nao Roho Mtakatifu Mungu anawajalia kuimba katika hii namna tunavyoimba sasa. Ni Mungu ndo anaelekeza na anatoa vipaji, vipaji vinaongezeka vinaongezeka vinaongezeka. Ndio, ndio. Amina.
Ukijaribu kuangalia sasa kwenye hili tukio ambalo limefanyika leo, pengine matarajio yenu yalikuwaje na mlivyoona sasa hivi baada ya tukio kufanyika, umeona nini?
Ya sasa hivi ndio tuna kikao baada ya hili jambo la kufanya uzinduzi wa albamu yetu. Tuna kikao, mwenyekiti ametuita, lakini sijazijua ajenda vizuri, lakini tumefanya vizuri ukilinganisha na zinduzi zilizopita, kwa sababu kwa mfano leo nimeona tumepata kesh. Mtu anakuja anasema na support kazi ya Mungu kwa shilingi 200,000, anatoa kesh. Tofauti na siku za nyuma walikuwa wanasema naahidi shilingi 100,000, alafu mtaifuatilia hiyo 100,000 kwa muda wa mwaka mzima, miaka mingi, unakuta hiyo 100,000 ilishashuka thamani toka zamani kabisa. Kwa hiyo tofauti ipo hiyo sasa kati ya zinduzi zilizotangulia na hii ya leo. Leo mtu anasema naleta cash milioni 3, milioni 3 kweli anaweka pale. Mwingine waliosema naahidi shilingi kadhaa ni wachache sana. Ni wachache kabisa.
Niwapongeze, hongereni sana kwa kweli.
Mungu awabariki sana. Asanteni, tumefurahi na ninyi. Mmefanya vizuri na TV yenu tutakuwa tunaiangalia sasa, tumeijua leo.
Mungu akubariki sana.
Sana, amina.
Mtazamaji wa NYTV, hapa unavyowaona ni kwaya ya Ushindi, kwaya ambayo leo wamezindua albamu yao inayokwenda kwa jina la Vuta Subira, wakiwa wamevalia nguo zao, wakiwa wamependeza kabisa. Na hapa niko na mama mwenyekiti wa kwaya hii. Tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu, na hasa kuhusiana na hii siku kubwa sana, kwa mambo makubwa ambayo yamefanyika hapa katika kanisa hili na haswa pia kwenye kwaya yao ya Ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hongereni sana.
Asante sana.
Naziona nyuso za furaha kwamba kuna mambo ya ushindi kama kwaya yenu.
Tunamshukuru Mungu kama hivyo unavyosema ni mambo ya ushindi na Mungu katushindia.
Amen.
Amina.
Tunaomba tukufahamu kwanza jina lako.
Mimi jina langu naitwa Happy Isaac Kibona, ni mama mwenyekiti wa kwaya hii.
Amen.
Amina.
Hongereni sana.
Asante.
Kwa haraka haraka, tathmini yako unavyoona matarajio yenu yalivyokuwa na hiki mlichokiona leo, unakionaje?
Yaani kwa kweli matarajio tulikuwa tunaona, tumeona imepita zaidi ya matarajio yetu tulitarajia. Yaani Mungu katufanikisha kwa namna ya ajabu. Tunamshangaa Mungu sana. Asante.
Kuna jambo gani ambalo umeliona la tofauti ukilinganisha na zinduzi ambazo umezifanya kipindi cha nyuma na hii ya leo?
Hii ya leo kufanyika asubuhi, zinduzi nyingi tunazofanya tunafanya mchana, jioni, lakini hii ilikuwa ni mara yetu ya kwanza kufanya saa 4 asubuhi na tumeona matokeo mazuri sana, Mungu akiwa upande wetu. Amina.
Maono yenu mmesema ni nini, na pengine unavyoona baada ya hiki ambacho umekiona leo mnakwenda kufikia yale malengo au maono mliokuwa mmeyakusudia?
Malengo yetu ni kwamba tumtumikie Mungu kwa maeneo mbalimbali kutoka hapa katika mkoa tulionao hapa Tanzania na nje ya nchi. Kwa hiyo hata katika mambo ambayo tumepata kama hizi fedha tulizopata, tunataka tuanzishe miradi mikubwa ambayo itusaidie kupa uwepesi kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Tusiwe watu wa kutembeza fomu au kuombaomba, tujitegemee wenyewe.
Naona mmekuja na staili ya kipekee kabisa kwamba amini mgeni rasmi anatoka kwenye kwaya. Ili wazo mlilipataje kwamba mgeni rasmi hatoke huko huko, yani nyewe wenyewe mjidhamini wenyewe?
Tuliona mara nyingi tunawaalika wageni rasmi, wakija hapa wanatuchangia hela ndogo kabisa. Sasa tukasema hapana, tutoe humu kwenye kwaya ambapo wana uchungu na huduma wanaoifanya watafanya vizuri, na ndivyo matokeo ya leo yalivyokuwa.
Wow, hongereni sana kwa kweli, wazo ni zuri na sisi bila shaka tumelichukua.
Tunashukuru sana, asante.
Hongereni sana.
Asante sana.
Asante.
Haya.
Amen.
Amina.
Amen. Na mtazamaji, ni kutoka hapa katika kanisa la Jerusalem Revival Temple, katika tukio kubwa la baraka sana ambalo limefanyika hapa katika mkoa huu wa Geita, na nyuma yangu kama unavyowaona ni kwaya ya Ushindi, kama ambavyo jina lao lilivyo ni la Ushindi, na basi mambo yao yamekuwa ni ya ushindi leo. Yale waliokuwa wanayategemea basi leo wameyaona kwa ushindi mkubwa sana. Lakini pia kama ambavyo liko jina lao la Ushindi Kwaya, lakini pia jina la album linasema Vuta Subira. Kwa hiyo yani kama wewe anakuambia vuta subira mtu ambaye ameshinda, bila shaka na wewe utakwenda kushinda. Hii ni NYTV mtazamaji, kwa kuhabarisha matukio mbalimbali, na mimi ni Messi Malio kutoka hapa katika mkoa wa Geita. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Endelea kubarikiwa kwa vipindi vingine na matukio mengine ambayo yanakujia kupitia channel yetu ya NYTV. Lakini pia nikukumbushe kusubscribe channel yetu ili uendelee kuhabarika na matukio mengine barabara.
Amen.
Za kujiunga.
Karibuni Ushindi Kwaya. Tumikie Mungu upate afya.
Tunawapenda, karibuni Ushindi.